Katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama umewahi kukutana na video huko mitandaoni zilizokuwa zinasambaa zikiwa zinatuma shutuma kali kwa mbunge wa jimbo la Mtoni Mheshimiwa Abubakar, zikiwa zinadai katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan alitoa sadaka, na kwamba shutuma hizi zilikuwa zinadai kwamba mchele aliotoa haukuwa mchele mzuri. Leo hii mbunge huyo wakati akitoa mkono wa Eid katika jimbo hili alikuwa anafanua kuhusiana hilo na akikanusha vikali ya kwamba hakuwa ametoa hata mchele katika package ambayo aliyowapatia wananchi wake, kama hapa anavyokanusha na kutolea ufafanuzi swala hilo.
Kiukweli unajua kuna watu ambao hawakutegemea hizi neema kama zingelikuja kwa kiasi kikubwa hichi. Sasa wanatafuta kila namna kwa ajili ya kutaka kutuvunja moyo ili tusiweze kuwasaidia wananchi. Lakini tunajua kwa sababu vita ya kiuchumi ni ngumu. Na hapa pia sio siasa tu, hii na uchumi pia. Wanaona kabisa uchumi wa wanamtoni unaanza kukua kidogo kidogo, wanaanza kutokana na hali ya kupiga kelele ya mlo mmoja. Na hichi ni kitu katika vitu ambavyo nimeviahidi, na hiki ni kimoja, kuhakikisha tunakwenda sambamba wote, mimi na wanamtoni, kuhakikisha tunakuza hali ya uchumi katika jimbo letu. Yale madai ni ya uongo, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi mbunge wa jimbo hili nilitoa maharage, nilitoa mafuta, nilitoa unga wa ngano pamoja na sukari. Mimi sikutoa mchele. Sasa unashangaa unapoona watu wanasema hivi. Na siku ile ya mwanzo nilipotoa vile vitu, nadhani klipu zipo na nilieleza nimetoa nini na nini. Sasa wao watueleze mchele huo wameupata wapi ambao ni mbovu. Na hii niseme tu kwamba nitoe wito kwa wale ambao walokuwa na publish haya, kama ni wanamtoni, na wasikitikia sana, kwa sababu ndani ya Mtoni sisi tunaishi wenyewe kwa wenyewe, sote ni ndugu. Wao wanatakiwa kusapoti maendeleo, sio kubeza. Nimejumuika na wananchi wa jimbo la Mtoni katika siku hii ya leo kwa ajili ya kuwapa mkono wa Idi ili na wao waweze kufurahika kama tulivyoagizwa katika Qur'ani yetu tukufu na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tuwe tunasaidiana, tunapeana zakatul fitri hasa katika kipindi hiki cha kuelekea Idi ya Idul Fitri. Kwa hiyo mimi sina mengi, huu ni mwendelezo wa kile tulichokianza tokea siku ya awali katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani katika kufuturishana, na kama mlivyokuwa mnaona tulikuwa tunafuturisha, lakini pia tulikuwa tunatoa package kwa ajili ya wananchi wetu wa jimbo la Mtoni waweze na wao kupata iftari hiyo ili tuende sambamba katika hili. Mkono huu wa Idi umewagusa wananchi hawapungui 1200, 1300.